Sasa akiwa katika sherehe za Krismasi, Rais William Ruto ameomba Wakenya kumpatia muda zaidi kabiliana na gharama ya juu ya maisha nchini. Rais Ruto anashikilia kuwa kwa sasa serikali haiwezi kutoa ruzuku kupunguza bei ya bidhaa nchini ikiwemo bei ya unga, kwani hiyo sio suluhu ya kudumu. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Wikendi hii Rais William Ruto alikuwa mjini Eldoret ambapo alionekana kukiri kuwa kwa sasa Wakenya wataendelea kuhangaishwa na bei ghali ya unga na bidhaa nyingine nchini. Rais Ruto ameshikilia kuwa serikali haiwezi kutoa ruzuku kupunguza bei ya unga jinsi serikali ya awali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilivyofanya.
Na hauwezi kupunguza bei ya unga ati kwa kufanya subsidy. Ati unaambia watu utafanya subsidy sijui ya unga, utafanyia subsidy nani? Walisema wale watafanya subsidy unga ikuwe shilingi 100, haikupatikana na bilioni 8 zimepotea.
Msimamo wa serikali ya Kenya Kwanza katika kukabiliana na gharama ya juu ya maisha inayowahangaisha Wakenya wengi ni kuwekeza katika uzalishaji wa chakula.
Na wauliza wakulima wote, serikali yenu ya Kenya tutawasaidia na mambo ya mbolea na mambo ya mbegu, kwa sababu hivyo ndivyo tutakavyosalisha chakula ya kutosha, and we bring down the cost of living by bringing down the cost of food.
Rais Ruto ameonekana kuapa kutomshirikisha kiongozi wa upinzani Raila Odinga katika serikali ya Kenya Kwanza jinsi bosi wake wa awali Rais mstaafu Kenyatta alivyofanya katika serikali ya Jubilee.
Ile ya zamani ya kuunganisha upinzani pamoja na serikali ndio imetuletea hii hasara kubwa tumepata, mpaka mambo ikaharibika, tukawa ni nchi ya madeni, tukawa ni nchi ya njaa. So ni mzuri kuwa na watu wengine wa kupiga makelele upande mwingine.
Haya yanawadia baada ya Odinga kuahidi kuwa mwaka ujao ukianza atatangaza mwelekeo utakaochukuliwa na wafuasi wake katika kukabiliana na serikali ya Rais Ruto. Vincent Oduor, NTV.